Mimi na kijana wangu anataka kuoa, halafu naambiwa nitoe 50,000 ya kibali
Wananchi wa kata ya Igongolo, halmashauri ya wilaya ya Njombe, wameibuka na kuomba kuondolewa ushuru wa sherehe inayotozwa na halmashauri kiasi cha shilingi 50,000 kwa mwananchi anayehitaji kufanya sherehe. Wakazi wa kata hiyo akiwemo Ayubu Kipuge pamoja na Atukubali Mfugale wanasema halmashauri imepitisha sheria ndogo ya tozo ya kiasi cha shilingi 50,000 kwa tukio, hali iliyopelekea kupungua uhuru wa kufanya sherehe kwenye maeneo yao kutokana na tozo hiyo. Jachinda Chang'ani, mkuu wa division ya mipango na uratibu halmashauri ya wilaya ya Njombe, kwa niaba ya mkurugenzi amekiri halmashauri kupitisha sheria ya ushuru wa sherehe na mabango kwa ajili ya kuongeza chanzo cha mapato, lakini zinaendelea kuboreshwa. Hata hivyo, kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe imepokea changamoto ya wakazi wa Njombe, ambapo katibu wa CCM mkoa wa Njombe Julius Peter ameelekeza halmashauri kuiondoa sheria hiyo kwa kuwa haijapokewa na wananchi.
Kwenye kata yetu kuna kitu ambacho kimeletwa, yani ikitokea umeweka tukio lolote ambalo ni la matangazo 50,000. Sasa nilikuwa naomba majibu sisi wananchi, hiyo hali kama zinakuwa zinatuchosha. Manake uhuru wa kufanya matukio ya sherehe umekuwa kama ni hafifu, haupo tuseme. Lakini mwanzo tulikuwa tunafanya tu free.
ambacho nilikuwa nacho mwenzangu amekifupisha. Nataka nikiongezee kwamba mimi na kijana wangu anataka kuoa, naomba msaada wa kuchangiwa michango, halafu naambiwa nitoe serikalini 50,000. Wakati naomba hela naambiwa nitoe 50,000 ya kibali. Hilo naona kwangu halijakaa sawa, hata kama ni ndio sheria ndio tulivyoambiwa ni sheria iliyopitishwa na serikali. Naomba kama Chama cha Mapinduzi mtupunguzie makali hayo, baadhi ya vipengele. Kama huyu anataka anaomba msaada wa hela halafu anatolewa 50, mimi kama nitapewa 50 hiyo basi nitampa ofisi, mimi nitabakiwa na kitu hewa. Naomba ofisi ya Chama cha Mapinduzi iangalie kipengele hicho.
Kuhusiana na suala la ushuru wa sherehe na mabango, ni kweli Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipokaa kwenye vikao vyetu, kwa maana vikao vya CMT na kamati mbalimbali, tuliona.
Na hii hapa ni barua. Sisi tumeandika barua tena ya wazi kwa halmashauri, ili lazima irekebishwe ule ushuru wa mageti. Lakini ushuru wa sherehe, yani hii sasa tuseme sio maoni, yani haya ni maelekezo tu. Hii sheria imeshakaa vibaya, haiendani sawa na wananchi, iondolewe. Na haya maelekezo sio
Yaani kuanzia muda huu.
CCM oye! Tumesema ushuru wa sherehe, yani bango, nikiweka bango hapa kwamba nataka kuoa, yani mimi mwenyewe na uzee wangu nilikuwa naangalia angalia hapa, pengine nije nitafute hapo nitengeneze sherehe. Sasa kumbe hiyo imekaa vibaya, hiyo haijapokelewa na wananchi, hiyo tazamwa iondolewe. Tuangalie upya chanzo kingine cha kuleta mapato. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi?
Hii ni ripoti ya AyoTV na mimi ni Amiri Kilagalila.